Ya afya ya uzazi na mama na mtoto hususan maeneo ya vijijini bado ni changamoto kubwa, ambapo katika zahanati za Halambo, Hampangala na Shaze zilizopo wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya, wauguzi wamekuwa wakilalamika kutumia tochi ama simu za mkononi kuhudumia kina mama wakati wa kujifungua. Tujiunge na mwanahabari wetu Rose Chapewa kwa taarifa kamili.
Channel 10 ambayo imefika kwenye zahanati hizi na kuzungumza na wauguzi ambao wamebainisha haya, wanasema wanalazimika kutumia simu zao za mikononi kwa kuziweka mdomoni kuzalisha akina mama baada ya zahanati hizi kukosa umeme, na zile zenye umeme wa jua bado hazikidhi kwa kuwa zimeharibika. Lakini pia wakadai kukabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa tiba zikiwemo dawa na vitanda vya kuzalishia na kupumzikia akina mama wajawazito.
Kwa kweli tukipata mama mjamzito usiku tulikuwa tunatumia simu, na hiyo simu naiweka mdomoni alafu mikono ndio inaendelea kuzalisha. Kuna vitanda viwili vya kuzalishia na vya kupumzikia mama mjamzito.
Shukuru kwa vifaa alivyotuletea, kwa hasa hasa sola. Kwa kweli nimekuwa nikifanya kazi kwa wakati mgumu. Tumia simu katika kumsaidia mama wakati wa kujifungua. Na siku moja yani simu ikawa yani imekaribia kukata chaji. Kwa hiyo nikatumia yani kwa ugizagiza yani hivyo hivyo kwa neema ya Mungu.
Tuna sola ya muda mrefu, lakini kuanzia mwezi wa 12 Disemba haiwaki upande wa maternity labor room.
Diwani wa kata ya Halungu Maarifa Mwashitete anasema ametembelea zahanati hizo na kugundua upungufu wa vifaa tiba ikiwemo bomba za sindano maarufu kama syringe. Hivyo ametoa msaada wa sola mbili, bomba za sindano, gloves, ambapo zahanati ya Halambo na Hampangala wamenufaika na sola.
Moja ya matatizo ambayo niliyakuta kwenye zahanati, ukosefu wa dawa, vitendea kazi, kwa maana ya kwamba kuna sirinji inayohusiana na habari za huduma ya afya, nikakuta vitu vingi havipo.
Naomba huo msaada uendelee kujitokeza, tusiwe tunahangaika na haya makaratasi, madishi, maembe na kadi pia tungekuwa tunapewa bure.
Licha ya serikali kuhimiza kila kijiji kuwa na zahanati na kila kata kuwa na kituo cha afya, lakini bado kuna changamoto ya upatikanaji wa umeme vijijini, hali ambayo inaweza kukwamisha utoaji wa huduma bora kwenye zahanati na vituo vya afya. Nikiripoti kutoka Halungu Mbozi mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.